Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon, karibu leo tupate somo dogo kidogo juu ya matunda ya dragon ama wengine wanaita pitaya, lakini pia yana majina mengi mengi. Huko Kenya kuna mahali wanaita shokishoki. Hili ndio tunda la mshokishoki, likiwa limeiva ukilivuna litaonekana kama hivi. Uvunaji tuliona kwenye video zilizotangulia kwamba kuna namna ya uvunaji juu ya hiki kikonyo. Ukiona kama hapa, kwa sababu matunda yanakwenda sio mbali, kwa hiyo kikonyo chake nimeacha kidogo sana. Tulijifunza lipo kwenye video zilizotangulia. Asanteni sana, heri ya mwaka mpya na fanaka tele, naamini wote ni wenye afya njema, Mwenyezi Mungu amewajali ya kila jambo. Karibuni katika Kilimo cha Dragon, tuone sasa utofauti kati ya matunda ambayo yatakuwa yametoka mengi kwenye tawi dogo na matunda ambayo yatakuwa labda limetoka moja au mawili kwenye tawi moja. Kwa hiyo utofauti ni kwamba tawi moja litakuwa na matunda mengi na tawi jingine litakuwa na matunda machache. Kwamba mawili au moja. Utofauti wake ni kama hivi tunavyoona hapa mbele yangu. Huu ni mti wa mshokishoki au dragon. Ukiangalia tawi hili lina matunda manne. Moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo yako manne hapa. Na ukiangalia haya matunda saizi yake ni ndogo ukifananisha na hili ambalo nimelivuna nimeshika mkononi, ambalo kwenye tawi lake lilikuwa moja. Lilikuwa tawi moja. Lilikuwa tunda moja kwenye tawi moja. Kwa hiyo hili linakuwa na saizi nzuri na uzito wa kutosha. Ingawa yote yanaweza kufanana uzito, lakini muonekano wa sura pamoja na muonekano wa unene au saizi itakuwa kubwa kwenye hili ambalo limetoka matunda machache ukifananisha na lile ambalo limetoka matunda mengi. Pia tunalo hili ambalo limetoka matunda matatu. Haya ndio yanaanza kuiva. Nadhani unaweza ukayaona kwa karibu. Hapo ndo yanaanza kuiva. Haya hapa. Yanapoteza rangi ya kijani, yanaitafuta rangi nyekundu. Kwa hiyo maana yake hapo inawezekana yako siku labda ya 45, 40 na ngapi, kulingana na hali ya hewa ya Arusha kidogo haina joto sana ukifananisha na wale watu wa pwani na maeneo mengine ambayo kidogo joto ni kali. Wao watawahi, watapata chini ya siku 52, lakini sisi ambao tupo kwenye hali ya ubaridi kiasi fulani na joto kidogo tutapata ndani ya siku 52 tunda litakuwa tayari. Basi hili ndilo tunda la mshokishoki. Ukiangalia tawi hili lina afya nzuri, lakini matunda yake pia yana afya nzuri, ingawa hayawezi kufanana ukubwa na hili ambalo nimelishika mkononi. Hili nililoshika mkononi yakiwa mawili tu yanaweza kukamilisha kilo. Ukifananisha na hayo unaweza ukachukua matatu yataweza kufikisha kilo, haya ambayo yapo manne kwenye tawi moja. Lakini pia tawi moja linaweza kutoa matunda zaidi ya manne, inategemeana na afya yake. Tawi kama lina afya ya kutosha, basi likitoa matunda yatakuwa ni mazuri yenye afya nzuri, kwa sababu tawi lina afya ya kutosha. Tunakwenda sasa tunaangalia pia hii awamu ni awamu ya pili ya matunda. Awamu ya kwanza tumeshavuna, ndo hayo mengine yanaishia ishia, lakini awamu ya pili yameanza kutoka maua. Nadhani kama hapa kamera kama inaonyesha vizuri, hapa pana vimaua, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Unaona tawi moja limetoa maua zaidi ya mawili. Kwa hiyo tunakwenda kwenye msimu mwingine wa maua wa awamu ya pili ndani ya msimu mmoja. Awamu ya pili ya matunda ndani ya msimu mmoja. Ingawa yako mengine ya awamu ya pili ambayo yamewaiwahi kama haya ambayo yalishachanua sasa hivi yananyauka. Kwa hiyo jani kama hili hapa unaweza ukalitoa ama ukaliacha. Tulisoma kwenye masomo yaliyopita kwamba ukiangalia hili utaona kuna utofauti. Kuna sehemu ya kijani na sehemu ambayo imeonyesha ukavu. Kwa hiyo hii ndiyo sehemu inayovunjwa hapa ambapo pameonyesha utofauti kati ya kijani na hiyo ukavu, ndio tunapata sasa utofauti wa kuweza kulitoa hilo tawi. Nitoe shukrani kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania. Karibuni, sisi tunapatikana Arusha. Mawasiliano yetu ni 0713191213. Tunasafirisha mbegu kuanzia miche minne ambayo gharama yake ni 20,000. Mche mmoja ama cuttings moja tunaiuza kwa shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo utalipia shilingi 5,000, utalipia shilingi 20,000 miche minne, utalipia na gharama ya usafiri kwa mkoa uliopo. Mbegu zako tutazituma kwenye gari zitakufikia. Kwa wakati huu sasa, wale ambao wataagiza mbegu kipindi hiki watakuwa na nafasi ya kupata ofa ya matunda. Kwa hiyo kwenye kila mzigo wa mbegu utakaokuja utapata matunda mawili kwa ajili ya kula na kuonja ladha, kwa sababu kuna wengine hawafahamu ladha ya tunda likoje. Ingawa hata sisi tulianza namna hiyo, ni ujasiri kwamba unaanza kupanda kitu ambacho hufahamu ladha yake. Kwa hiyo ni ujasiri wa kipekee, ni wachache wanaoweza, na kwa namna ya pekee niwapongeze watu wote wa namna hiyo. Tunasafirisha mbegu mikoa yote: Dodoma, Iringa, Njombe, Songea, Mtwara, Lindi, Musoma, Kagera, uko wapi Muleba huko tuna wateja wetu, lakini pia tunao watu wa Geita, Shinyanga, Mwanza, bila kuwasahau watu wa Sumbawanga, bila kuwasahau watu wa Mbeya, lakini vile vile watu wa ndani ya Arusha, Moshi, Tanga pia tuna wateja. Karibuni sana, tunao wa Manyara, lakini sitawasahau wa mkoa wa Rukwa. Karibuni sana, tuna wateja ambao tumesambaza mbegu mikoa yote hiyo. Karibu tuweze kukuhudumia. Mbegu zetu ni shilingi 5,000 tu. Tutakuletea mbegu ya uhakika iliyokomaa ambapo itachukua mwaka mmoja na miezi 6. Ikishafika kwako itaanza kutoa matunda. Asanteni sana, niwatakie kila heri ya mwaka mpya 2025. Naamini wote tuna afya njema, tunaendelea kuzalisha matunda. Asanteni sana.